Habari rafiki, karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kwako kwa ajili ya kupatia maarifa sahihi, kuyaweka maarifa yako kwenye vitendo na kupata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Hiyo ndio kanuni yetu kubwa ambayo tunaishi hapa, ambayo ni kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kupata mafanikio makubwa. Niliyo mbele yako ni rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, ambaye ni mwandishi wa vitabu, mkufunzi wa mauzo na mshauri wa biashara. Karibu kwenye somo letu la leo ambao nakwenda kukupa siri moja kubwa ya kupata wateja wengi kwenye biashara yako, na siri hii tunaita ni sumaku ya kunasa wateja. Sumaku ya kunasa wateja. Rafiki, unajua sumaku, si ndio? Sumaku unajua, sumaku ina tabia ya kuvuta vitu. Lakini ile sumaku ukiweka kwenye nguo haivuti nguo. Ile sumaku ukiweka kwenye plastiki haivuti plastiki. Sumaku ukiweka kwenye maji haivuti maji. Sumaku inavuta vitu, lakini ni vitu ambavyo vinaendana na sumaku ambavyo ni chuma. Sasa kwa hiyo kwenye biashara kunayo sumaku ya kuwavuta wateja, sumaku ya kuwanasa wateja. Na sumaku hii tunaita sumaku kwa sababu inanasa wateja ambao wanaendana na biashara yako, wateja ambao biashara yako ndiyo inayowalenga. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana, njia kubwa ambayo watu wanatumia kupata wateja kwenye biashara ni matangazo ambayo ni ya wazi kwa wote. Sawa, labda umetangaza redioni, umetangaza kwenye TV, umetangaza kwenye magazeti, umetangaza kwenye mitandao ya kijamii, karibuni, au umetoa peperushi. Matangazo yanaenda kwa kila mtu. Na wengi ambao wanafikia yale matangazo wala hawana uhitaji na unachokiuza. Yaani sana mtu akufuate wewe hata gari unataka kuuzia ndege. Huwezi hata kusikiza hiyo tangazo, halikuhusu. Halikuhusu kabisa. Sasa nguvu nyingi za matangazo imekuwa zinaishia hewani kwa sababu ya kwamba yale matangazo yanakuwa hayawafikii watu sahihi. Sasa ukitumia mbinu ya sumaku kwa kunasa wateja, unahakikisha unaenda kuwafikia wale wateja ambao unawalenga. Na hapo unawavuta wale tu ambao ndio unalenga biashara yako iweze kuwasaidia. Sasa sumaku inafanyaje kazi? Sumaku hii unawapa wateja kitu ambacho kina manufaa kwao, kina thamani kwao, ambacho wanapata kwa ofa au kwa bei ya punguzo au kwa namna yote ile ambayo ina manufaa makubwa kwao. Sasa unapotoa kitu kwa wateja ambao ndio sumaku kwa nasa, inaleta wale ambao tayari wanakihitaji hiki kitu. Naona vizuri? Yaani mtu ambaye anahitaji atachaza. Mtu ambaye anahitaji atakuja haraka kwa sababu anataka apate hiki kitu. Sasa hii ndio mbinu nzuri ya masoko na kufikia wateja ambayo huwa ina matokeo mazuri. Kwa sababu ukitoa hapo umetoa ofa ambayo ni kile kitu ambacho unakuja kumuuzia mtu baadaye. Ndio mpa nafasi ya kujaribu. Jaribu kwa punguzo. Huyu mtu tayari anahitaji kitu, akija akijaribu akapata thamani ambayo ni kubwa, wakati mwingine ataendelea kununua. Kwa hiyo tofauti na yule ambaye umemtafuta ambaye wala hana uhitaji. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo unatoa kitu ambacho mtu tayari kina manufaa kwake, kina thamani kwake, ambacho hawezi kukipata kwa mahali pengine popote kwa namna ambayo unampatia wewe. Tunasema unampa mteja ofa ambayo atajiona ni mjinga sana akiikataa. Sasa yeye anajiona sasa hivi ni mjinga, nitakataje hii ofa? Na unafanyaje sasa? Kuna njia mbalimbali za kufanya hivyo, lakini moja kubwa ni kumpa thamani ambayo ni kubwa sana. Wengi wanapenda kupunguza bei, si kufanya vitu gani, lakini kuna namna ambayo utampa mteja ofa ambayo ni kubwa, ambayo akiona sema siwezi kukataa. Nipe mfano mmoja, kama wewe kwenye ile minada inayozungukaga kwenye masoko, kwenye mitaa, minada ile ya siku kwa siku ile, waga wanafanya ile, kuna kufanya mnada labda wa vyombo, labda muuzaji anakuja na beseni, anasema bwana, hii beseni nauza shilingi 2000. Kila mtu anasema beseni 2000, anapita pembeni. Anasema kinunua beseni nakupa na jagi, anaweka jagi pale. Kwa hiyo 2000 unapata jagi. Na unatoa macho. Na kuongezea na vikombe viwili. Na kuwekea na vijiko, na kuwekea na mwiko, na kuwekea na chujio. Ghafla unashangaa beseni limejaa kwa shilingi ngapi? 2000 tu. Je, utakataa ile? Haraka sasa, nipe. Unakuta mnagombania beseni pale kwa sababu limepewa ofa ambazo ni nyingi sana. Kwa kwenye biashara yako jiulize, ni thamani gani za kwamba mteja akasema siwezi kupitwa na hii kitu. Wacha niipate sasa. Alafu igeuze hiyo kuwa sumaku ya kunasa wateja wako. Wape kitu ambacho hawezi kukikataa. Na wakisha kuonja watasema mimi siendi popote, na baki na huyu huyu, nitanunua kwake kwa maisha yangu yote. Hiyo ni muhimu sana rafiki, na ndio njia bora sana ambayo unapaswa kuitumia kibiashara kunasa wateja ambao ni wengi na ukaendelea kuwahudumia kwa muda mrefu kwenye biashara yako na mkaweza kupiga hatua ambayo ni kubwa. Umekuwa nami rafiki yako Dr. Makirita Amani.
Kuna vitabu vizuri, kitabu kama cha Mtaala wa Utajiri, kitabu cha Chuo cha Mauzo, kitabu cha Biashara Ndani ya Ajira, Elimu ya Msingi ya Biashara, Elimu ya Msingi ya Fedha na vingine vingi vizuri ambavyo vitakufaa sana. Lakini pia tuna huduma ya mafunzo ya Chuo cha Mauzo ya kufanya ukombozaji bora kwa sababu itokea, na tuna huduma ya ukocha na mafunzo ya Chuo Kisima cha Maarifa ambayo itakufaa sana. Kupata huduma hizi tuwasiliane kwa namba 0717 39 62 53, 0717 39 62 53, na utaweza kufanya kazi kwa pamoja na uweze kufanikiwa. Karibu sana rafiki, tushirikiane kwa ukaribu na kwa hakika utaweza kufikia mafanikio makubwa ambayo unataka. Kila la heri.